Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nami narejea maneno hayo hapa kwenu nyinyi wacha Mungu, nimekuja kutubu kwa niaba ya mkoa wangu. Sheria haina nguvu dhidi ya neno la Mungu. Pamoja na adhabu ya miaka 30 au kifungo cha maisha kwa mashoga na wasagaji, lakini sheria ile haitaweza kuwaondoa kama Kristo neno lake halijafikia kila mwali na pumzi. Sheria zipo nyingi, lakini wako pia hata wasimamia sheria wameshindwa kuitoa haki. Bado tunahitaji neno la Kristo. Kwa mimi ndio eliko yangu ambao natamani sana siku moja mama awe na amani mtoto wake akienda shule, maana yake kwamba atarudi akiwa salama. Mama awe na amani mtoto wake akienda kucheza mtaani, kwa sababu mtoto wake yuko mikono salama. Hawezi kuwa salama kama Mungu hajasimama katikati yetu. Hali muionavyo sivyo ilivyo, na jinsi mnavyosikia sivyo ilivyo. Mungu ndiye anajua ukweli. Wako watu wako makanisani, lakini simu zao zimebeba picha za ngono, na wao ni wasambazaji. Pamoja na sheria TCRA kutoa maonyo na makaripio na adhabu kali, pamoja kwamba wamempokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, lakini bado ni maajenti wa Lucifer. Hili linaweza kuwa jema machoni petu, lakini machoni pa Bwana ni machukizo. Sasa hivi kanisa mfahamu, siku mbili tatu zilizopita hakuna chombo cha habari duniani ambacho hakijamjadili. Nami nimefurahi kwa sababu wanataka kumjua Mungu tunayemwabudu. Wao wanafikiri Makonda anaoperate kwa ile sheria ya wakuu wa mikoa tu. Lakini mimi nawaambia wasome katika kitabu cha Efeso, nimeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Nina function kutoka kwenye kiti chenye mamlaka ya juu sana. Wamejadili kila aina ya mjadala, wengine wametishia baa kusema watazuia watalii wasije. Kwani wakija wanakuja kuangalia ushoga, wanakuja kuangalia wanyama? Inaingiaje akilini ya kwamba unataka eti kama ndio Tanzania, Dar es Salaam hamtaki mashoga, basi na sisi hatuji? Ha? Kwani mlima Kilimanjaro ule umetengenezwa na shoga? Wale wanyama wale hivyo wanamjua Mungu au hawamjui? Nataka kanisa na wacha Mungu madhehebu yote tusimame kumtambulisha Mungu wetu. Ukisoma kwenye kitabu cha Danieli sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, kila mpaka ya nne, Mfalme Nebukadneza na wale akina Dario wote wale hawakupata shida. Mwishoni wao wenyewe walianza kumtamani Mungu wa kina Danieli, Meshaki na Abednego. Mimi natamani ifike hatua waniulize, hivi Mungu wako, hivi Mungu wako, afu nawarudisha kwenye nini? Neno. Najua mmeomba na naomba muendelee kuomba bila kuchoka. Na wakina mama wa mkoa wa Dar es Salaam wanaomjua Mungu, umefika wakati wa kujifunga vibwebwe. Umefika wakati wa kumlilia Mungu tukomboe watoto. Watoto hawa wanaangamia. Hapa Sinza tu kuna baa moja kila Jumamosi mashoga 200 mpaka 300 wanakutana kula bata.
Na hawaoni aibu, wanavaa mpaka sketi watoto wa kiume, wanabeba na pochi. Na juzi nilipotangaza, shoga moja ameenda Sento, kaenda kumshtaki mwanaume kwa kusema kila nikitembea naye huyu huwa anilipi. Anaiomba polisi imsaidie kumkamata yule mwanaume ili amlipe, kwa sababu yeye huwa anamdhulumu wenzake, hawamdhulumu, lakini yeye amezidi kumdhulumu. Yaani mtu ana ujasiri huo wa kwenda mpaka polisi eti anadai haki yake ya kuingiliwa kinyume na maumbile. Tuna watoto wa shule za msingi, sekondari, ukiwatazama unaweza kufikiri mnaangaliana kwa macho yanayofanana, lakini yeye ana taarifa tofauti na ile ulionayo wewe. Hali ni mbaya. Majina niliyopokea pale nilipotangaza tu namba ya simu, jamani nitumieni. Unasoma jina la mtu mpaka unaamua kumpigia yule mtu aliyekutumia. Sasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, unataka ushahidi mimi nikuletee? Wako watu na heshima kwenye jamii, lakini mambo wanayoyafanya sio mazuri. Sasa kwenu nyinyi mnaomcha Mungu, mnajua hii ni laana. Hii ndio laana iliyosababisha Mungu akateketeza Sodoma na Gomora kwa moto. Laana hii tuisipopambana nayo sasa hivi, tutavuna matokeo sio mazuri. Pamoja na kuomba na kuvunja ngome za uchumi, inawezekana laana miongoni mwa hizi laana zinatutafuna. Na ndio wakati ambao ningeliomba sana kanisa kwa unyenyekevu mkubwa, badala ya yale matamko yetu ya njaa, kwa sababu njaa nayo kutokutabirika kwa mvua ni laana. Hebu turudi kwa Kristo, kama neno linavyosema, tukinyenyekea mbele zake na kutubu, si tu kwamba atatuponya sisi, lakini hata nchi yetu itapata kupona. Ndugu zangu, ninao makundi matano yaliyoingia kwenye ushoga. Kanisa ni vyema mkayafahamu. Sisi mawakili wa Bwana na tunazijua siri zake. Hii mojawapo naomba kuwapeni. Kundi la kwanza ni wale walioingia kwenye ushoga kwa kulawitiwa na baba zao wazazi, wajomba zao, ndugu zao ndani ya familia zao. Wengine mpaka wakina mama wamekimbia hizo familia, anabaki kuuguza mtoto wake aliyelawitiwa na kaka yake au amelawitiwa na baba yake. Ndoa inaamua kuvunjika, manake wako mtaani watangatanga. Hao ni nao wanaomba msaada. Kundi la pili ni la waganga wa kienyeji. Kuna watu wameambiwa na waganga ili wafanikiwe lazima watembee kinyume na maumbile, na wengine wakifanya na waganga, wengine wakienda kununua watu wa kufanya nao ili wapate utajiri, wengine wamewafanyia watoto wao. Kundi la tatu ni la wale ambao wameamini utajiri unapatikana kwa njia hiyo, manake wao wanafanya kama biashara, na hili ndio kundi kubwa, na kama unavyoona na mitandao ya kijamii sasa hivi ndio wanatangaza, wanataja mpaka na bei, na hao wamejaa kila kona. Kundi hili ni baya sana, kwa sababu hawaishi kufanya wao, bali wamelazimisha kuishawishi na jamii ihusike kwenye uovu ambao haustahili. Ndugu zangu, kundi la kwanza la waliolawitiwa, la pili ni wale ambao wanapewa maelekezo na waganga wa kienyeji, la tatu ni ile ambalo nimelisema sasa, wanafanya kama biashara, ambao ndio kundi kubwa zaidi. Kundi la nne ni swala la maumbile. Wako watu, Mungu sijajua ni nini kitokea, lakini Kwenye maumbile yake ukimwangalia mtoto unamlea wa kiume, lakini hatoki jikoni. Sio kwa sababu anajapenda kupika, kujifunza kupika, hapana. Sio dhambi kujifunza kupika. Lakini hatoki tu kwa sababu anahisi wale kama ndio wenzake. Na matokeo yake anakwenda, anakwenda, anakwenda. Na mwisho wa siku anaingia kwenye kundi kama hilo. Lakini ni kundi dogo, sio kubwa kama haya makundi mengine matatu. Sasa kundi la nne hili watu wa afya wanahangaika nalo, lakini lazima familia pia zipate elimu ya kutosha namna ya kuwasaidia watoto. Na ndio maana upande wa pili unakuta hata watoto wa kike nao unamkuta ni wa kike lakini hawezi kukaa na wanawake wenzake. Nafikiri kwenye jamii mnawafahamu. Hakubali tu, utamwambia hata kama shuleni pale wakipangwa kwenye grupu hataki tu, na anaweza kawa anagombana nao tu. Kundi la tano nitawaambia mwishoni wakati namaliza, sababu nataka makundi yote haya matano myafahamu, ili tukiwa tunaomba basi tuombe tukiwa tunafahamu. Sasa makundi haya yote ikiwa kweli moja niloliacha, hayawezi kupona kwa sheria tu. Hatutaweza kuyaondoa na kuyatokomeza kwenye mkoa wetu kwa sheria tu. Tunahitaji neema ya Kristo. Hizi ni roho zimewakamata watu. Roho ya ushoga imetapakaa kiasi kwamba sasa ushoga unaonekana ni jambo la kawaida. Mpaka wengine wanatukana kwenye Instagram yangu, ina kuhusu nini? Mwili wa kwake. Umeshindwa kuhangaika na mambo ya tuhangaikie maji, unakuja kuhangaika na ushoga. Hawajui kama mimi nina ajira nyingine ya kuwa mtumishi wa Mungu katika ofisi ya mkuu wa mkoa. Ajira hiyo ndio inayonipa shida, kwa sababu mnaweza mkanipenda kwa macho yenu, mkafurahia Makonda kiongozi mzuri na nini, lakini Mungu hafurahishwi na mimi, kwa sababu pale sijawekwa tu na mwanadamu. Mimi naamini katika watu zaidi ya milioni 60, mimi kupata nafasi ya kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, tena mkoa mkubwa kuliko mikoa yote, hapo ni mkono wa Mungu. Hata leo ungewaambia wakuu wa mikoa wenzangu, hebu jaza fomu, chagua ungependa kuwa mkuu wa mkoa wapi? Mikoa mingine ingekosa watu wote wangejaza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.